Waandamanaji katika nchi ndogo ya kusini mwa Afrika ya Eswatini wameingia barabarani kudai mageuzi katika mfumo wa utawala ambao kwa sasa nchi hiyo inatawaliwa na Mfalme Mswati wa Tatu. Nchini Eswatini, mfalme ndiye mwenye mamlaka takriban yote, jambo ambalo limewakera waandamanaji hao. Maandamano hayo hata hivyo yamegeuka kuwa vurugu, huku taarifa za vyombo vya habari nchini humo zikiripoti kuwa Mfalme Mswati wa Tatu amekimbilia katika nchi jirani ya Afrika Kusini. Hata hivyo, Waziri Mkuu Mtendaji Themba Masuku pamoja na msemaji wa serikali Sabelo Dlamini wamekanusha habari hiyo kwamba Mfalme Mswati wa Tatu amekimbia kutoka nchini humo. Themba amesisitiza kuwa habari hizo si za kweli, akiwataka wananchi kuwa watulivu na kudumisha amani. Ghadhabu dhidi ya Mfalme Mswati wa Tatu imekuwa ikitokota kwa muda wa miaka mingi na maandamano yakiweka ghadhabu hiyo wazi.
Ukhona la ngasebhasi.
Waandamanaji walifanya ghasia za hapa na pale, huku polisi wakitumia vitoa machozi na risasi za moto pamoja na maji ya kuwasha ili kuwatawanya wananchi waliokuwa wakiwatupia mawe. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru.
Kubi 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 kubi.